For the first time, na haijawahi kutokea katika Kenya hii, every child who was called to university alomaliza last year, Mheshimiwa Omar Mwinyi, every child from all our schools in Mombasa is entitled to a stipend of 50,000 shillings. Wamjua gavana, wamjua MCA, wamjua Omar Mwinyi, wamjua nani, whether you know us or you don't know us, you are entitled to 50,000. Ile yule mtoto tu, na hiyo ni ya kuanzia. Hiyo nimeanza tu, hata sijamaliza. 50,000 itakuwa for every single child who was called to university. Sasa sisi tunangojea kuweza kupata zile calling letters. Tukipata calling letters, elimu scheme tayari wanaanza kuprocess, tuwalipie kila mtoto ile amana yake. Tumeelewana mpaka hapo? Jameni, ile ya zamani ya kwa watu wapige mafoleni, wapigwe na jua, you don't even have to like me. Wewe hata ukinichukia, lakini mimi nitakulipia. You don't even have to love me. Even if you hate me, I will pay for you. You don't even have to know me. You don't even have to have voted for me, or maybe you want to wish to vote for me next time. Hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. But I will pay for your fees so that uweze kuenda kusoma na tuweze kusongeza ili gurudumu mbele. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini mimi nitaomba mambo haya mengine, let's not politicize them. Because kama hii program ya No Child Left Behind, Mombasa needs to be proud. We need to be proud of the fact that sisi ni county ya kwanza katika Kenya hii ambayo fomu zinapelekwa shule, watu wanaambiwa jazeni, regesheni fomu pale pale shule. Huna haja kusema unamjua MCA, unamjua women rep, unamjua gavana, sijui nilienda ofisi ya gavana. Hatutaki kujua dini yako, rangi yako, kabila yako, hatutaki kujua lolote. The only thing that matters is that you're a child of Mombasa. Wewe ni mwana Mombasa, mengine baadaye.